Baada ya kutoka taarifa ya aliyekuwa waziri wa mambo ya nje ndugu Bernard Membe kufariki dunia siku ya leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Twitter ametuma salamu za pole kwenda kwa familia ya Membe pamoja na Watanzania. Rais Samia Suluhu Hassan ameandika, nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha ndugu Bernard Membe. Kwa zaidi ya miaka 40, ndugu Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyetumikia nchi yetu kwa weledi. Pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki. Mungu amweke mahali pema. Amina. Huo ndio ujumbe wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan baada ya kifo cha aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe na mwanasiasa nguli kuwahi kutokea nchini Tanzania. Uchaguzi wa mwaka 2020 alifanya mambo mengi sana. Alitoka Chama cha Mapinduzi CCM akahamia ACT Wazalendo, na baada ya uchaguzi alirudi CCM. Kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yalihusiana na Membe katika enzi za uhai wake. Mungu amlaze mahali pema peponi. Endelea kukaa karibu na East Africa TV kwa taarifa zaidi.